Na mtazamaji wa Channel 10, kama nilivyotangulia kukuarifu hapo awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambapo tunaangalia yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti ambayo tayari tunayo mezani kwetu. Naanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa katika gazeti hilo inasema serikali ya mjia juu Tundu Lissu, ni ukurasa wa pili. Wazazi waeleza siri ya ushindi wanafunzi bora. Samia ongoza maelfu kumwaga mke wa Mwakyembe. Uhuru ukweli daima lenyewe linaandika siku za Zitto kuwa mbunge zinahesabika. Haya, habari nyingine lakini habari kubwa lakini inasema smartphone kuanza kutengenezwa nchini. Mchungaji Mwingira aingia matatani, adaiwa kuzaa na mke wa mtu. Alalamika. Mlalamikaji aomba ifanyike DNA. Haya, Samia awaongoza waombolezaji kumwaga mke wa Dr. Mwakyembe. Lakini kuna habari picha hapa, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akipata maelezo kutoka kwa ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya simu Tanzania TTCL Waziri Kindamba namna ya kutumia huduma ya TTCL Pesa baada ya kuzindua huduma hiyo makao makuu ya TTCL mtaa Samora, Dar es Salaam jana. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi linaandika Balozi Seif awapa agizo maalum polisi, ni tukio la konda kushambuliwa kwa mapanga, ataka wahusika wote wakamatwe, awaonya madaktari wauguzi. Haya, Zanzibar RAKGES zajadili utafutaji mafuta. Fikra ya kinifu Mtanzania lenyewe linaandika DC amweka ndani Nagu, aagiza pia mwenyekiti wa halmashauri, katibu wa CCM washikiliwe na polisi. Vurugu zazuka kikao cha kamati ya siasa na kusababisha taharuki. Ukurasa wa 4 umeandika kwa undani. Nabii Mwingira ashtakiwa akidaiwa kuzaa na mke wa mtu. Ukurasa wa pili. Haya. BAKWATA yataka kesi za ugaidi ziharakishwe. Serikali yajibu mapigo tuhuma za Tundu Lissu. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika kwa maandishi makubwa kabisa meusi ya kukoza, kigogo IPTL kulipwa bilioni 5 Keko ni Harbinder Singh Sethi aliyetupwa selo kwa makosa ya uhujumu uchumi. Habari nyingine inasema acheni tukamatwe. Hiyo ni kauli yake Mbowe. Daily News. Daily News yenyewe linaandika kampuni ya simu ya umma ya TTCL yatangaza nia yake ya kuzalisha simu hapa hapa nchini. Haya, pichani. Pole sana inavyoonekana Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akimfariji waziri mwenye dhamana ya habari, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe wakati hafla ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu mke wake Lina katika kanisa la KKKT usharika wa Kunduchi Beach, Dar es Salaam hapo jana. Mwili wa marehemu umesafirishwa kwenda Kyela mkoani Mbeya kwa mazishi. Haya. Tuko sawa sawa ama tuko vizuri kisheria. Hiyo ni kauli ya mkurugenzi wa idara ya habari ya maelezo ambaye ni msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas. Hiyo ni kufuatia matamshi ya mkurugenzi wa masuala ya kisheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu aliyatoa hivi karibuni kutaka wadau wa maendeleo kusimamisha ufadhili kwa Tanzania kwa madai kwamba inakandamiza demokrasia. Michezo. Tunaanza na gazeti hilo hilo la Daily News. Majeraha ya muengua Kapombe Stars. Hiyo ndo habari kubwa kabisa. Lakini habari nyingine, shirikisho la mchezo wa kuogelea nchini TSN lasema timu yake iko imara kufanya vyema katika michuano ya dunia nchini Hungary. Lakini kulia pale kwenye hiyo habari hiyo hiyo ya masuala ya kuogelea, zawadi nono zinawasubiri washindi wa mbio ndefu za majimaji Serebuka huko mkoani Ruvuma. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika niyo nzima rasmi Simba Agosti mosi. Haya, Pigo Stars Kapombe nje wiki mbili, pale juu Yanga kuwatumia wahenga. Tanzania. Daktari amtaja adui wa ngoma Kapombe. Haya, ya Rais wa soka Hispania akamatwa, ukurasa wa 31. Lakini kuna kibonzo hapa, jamaa wanapiga mastore safari, wako nyumbani kwa mtu, sio baa. Haya, dada anasema si rangi ya kupaka nyumba hii. Unajua kinachofanyika hapa? Jamaa anamwambia ndio. Haya, jamaa anaendelea, sasa mbona unaniwekea kwenye chai? Jamaa anamwambia si umesema unataka chai ya rangi? Eh bwana. Sasa jamani, mkizungumza maneno mwe mnatoa na tafasiri. Haya. Zanzibar Leo, Malinzi apewa wiki 2 nyingine za kufanyaje? Pata nakala yako. Zimamoto yaichakaza Mwenge. Uhuru linaandika Kapombe aipa maumivu Stars. Striker Simba agoma kwenda Afrika Kusini, Sanchez pasua kichwa. Habari Leo, kamati mpya utendaji ya Yanga yatangazwa. Haya, Sanjay Dutt ndani ya Ngorongoro. Huyu ni mwigizaji wa filamu za Kihindi. Sanjay Dutt yupo nchini kwa mapumziko na amekwenda kutembelea mbuga ya wanyama ya Ngorongoro. Hongera sana bodi ya utalii TTB kwa kufanya kazi nzuri ambayo sasa inawaleta nyota wa tasnia mbalimbali kufika hapa nchini. Championi inasema Niyonzima aifuata Simba Sauzi. Simba wakwamisha Juko kutua Yanga. Mkameruni wa Yanga akabidhiwa rasmi jezi ya Dida. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili. Sanchez kwenda Man City ni pasua kichwa. Jurgen Klopp asema Mohamed Salah atatisha balaa. Haya, Romelu Lukaku atupia Man U yashinda. Simba yatuma jina la Niyonzima TFF, ndio dimba linavyoandika. Haya, saa 24 nilizokaa sitasahau. Saa 24 nilizokaa mahabusu. Huyo ni kijana yule aliyejitoa muhanga kwenda kumkumbatia Wayne Rooney katika mechi ya Everton dhidi ya Gor Mahia uwanja wa Taifa hivi karibuni. Alikaa mahabusu saa 24 kwa kitendo kile. Haya, Dida aibukia mazoezini Yanga Sports Club, ngoma rejea akiwa fiti 100%. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Perisic moto, Giggs atoa onyo kwa maforward Man United. Lakini kuna habari juu picha, so habari picha, ni habari picha lakini inaambatana na habari inasema Benitez aliamsha dude Newcastle United. Lakini kuna kibonzo hapa, kijiwe chetu, ndege iko angani, lakini kuna maongezi yanaendelea ndani ya ndege hiyo. Sikiliza maongezi haya. Mmoja anatia kama mbele. Haya, mwingine anasema oya mkuda, fungua dirisha tupate upepo. Haya, mwingine anakuambia hii sio Yutong wewe. Mwingine anaendelea da, uchawi wa mzungu huo. Mwingine anasema kocha Nyika kapanda na viatu humu. Jamani, hayo ni maongezi yaliyokuwa yanaendelea ndani ya ndege. Ndege iko angani. Hayo ndio yalikuwa maongezi ya watu, abiria waliomo ndani ya ndege hiyo. Basi mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Shukrani kwa wenzangu pale Kiranda Madanga, George Ambangile, chumba chetu cha kurusha matangazo kule Juliet Gabagambi, Sande Mwakanosia, Frederick Kishindo, pamoja na Abdalla Lugusha. Wao pia wametimiza wajibu wao kipindi hiki kukufikia popote ulipo, na kutakia utazamaji mwema vipindi vyetu vinavyofuatia.